Wakati wananchi wakihitajwa kuweka bajeti kwa ajili ya kufanya mambo yao ili msimu mpya ukianza basi mambo yaweze kwenda vizuri, na wanatajwa wametenga bajeti ya shilingi bilioni 8 za Kitanzania, ambapo huko ndani kuna suala zima la usajili ndani ya hizo bilioni 8. Pia huko huko kuna suala zima la bonus kwa ajili ya wachezaji. Alafu kwenye bilioni hizo hizo 8 kuna suala zima la posho pamoja na mishahara ambayo italipwa kwenye hizo hizo bilioni 8. Alafu ndani ya bilioni 8 kuna safari za ndege za kimataifa ambazo Yanga watasafiri na hizo hizo bilioni 8. Bwana, swala zima la usajili pia litafanyika kutumia bajeti hiyo hiyo ambayo imetengwa. Na bajeti ambayo imetengwa kwenye swala zima la usajili, tayari Yanga wamekiri kwamba eneo kubwa lililoangusha kwa msimu huu lilikuwa ni kuhusu ubora wa timu yao katika eneo la ushambuliaji. Sasa imetajwa kwamba kitita cha fedha tayari kimeshawekwa kwa ajili ya kuweza kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuwepo kwenye mipango ya kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya mchezo ujao. Shughuli zishakamilika jana kwa Mkapa. Kwa hiyo shughuli imekamilika kwa Mkapa juzi. Kwa hiyo mambo sasa yanaendelea kama kawaida, michezo ya ligi kuu itaendelea, lakini pia maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa kusubscribe, karibu sana hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbali mbali za kimichezo. Mimi niko tayari, wala usijali kukufahamisha na kukupitisha kila chocho zote za kujua taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa mjini. Sasa bwana, licha ya kwamba Yanga walimfunga mtani na imekuwa furaha kubwa sana kwa sababu nasema bwana, hata kama Simba atatoa ubingwa kwa msimu huu, ila haitawauma sana kwa sababu wamempiga kile kimoja. Yanga wamekiri kwamba eneo kubwa lililoangusha msimu huu ni kuhusu ubora wa timu yao, basi ni katika eneo la ushambuliaji. Na sasa wapo washambuliaji ambao wametajwa watano, kati yao wanatakiwa wawili kuingia ndani ya kikosi hicho cha Yanga kwa ajili ya kuweza kukitumikia au kwa ajili ya kuwa sehemu ya timu kwa msimu ujao. Na uwezekano wa Yanga kuendelea na baadhi ya mastrika ambao wameshindwa kuweza kufanya vizuri unaonekana kuwa ni mdogo sana kutokana na kushindwa kuwapa wanachokihitaji ama kile ambacho walitaraji kwamba kinaweza kuweza kutolewa kutoka kwako. Hivyo imewapa sababu ya wao kuweza kusaka watu wengine wawili wa maana watakaoweza kurudisha mabao msimu ujao au watakaoweza kuweza kupachika mabao mengi zaidi msimu ujao. Ukitazama kwa upande wa Simba mfano, Meddie Kagere ana mabao 11, alafu mtu kama Johnny Rafael Bocco ana mabao 14 ndiye ambaye anaongoza, alafu yuko Chris Mugalu, na nafikiri naye ana magoli kama 10 hivi. Kwa hiyo ukipiga hapo mahesabu kwa haraka haraka, safu ya ushambuliaji ya Simba imefunga zaidi ya mabao 30 na kwa washambuliaji peke yake. Kwa hiyo bado ukijumlisha wachezaji wengine ambao sio washambuliaji, ndio hicho ambacho Yanga wanakihitaji kwa ajili ya msimu ujao. Jina la kwanza limetajwa katika orodha ya washambuliaji, anafahamika kama Mayele Fiston. Mayele Fiston ambaye msimu unamalizika na AS Vita kuwa bingwa, amefunga mabao 12 kwenye ligi akizidiwa mabao mawili tu na mfungaji bora Jini Baleke wa TP Mazembe. Na unaambiwa jina la Mayele limependekezwa na viungo wa Yanga Mukoko Tonombe pamoja na winga Tuisila Kisinda, na ana ubora wa kujua kufunga, ingawa Yanga itatakiwa kupambana kunasa saini yake kutokana na Vita kuwa ndio roho yao chini ya kikosi hicho, kwamba AS Vita inaonekana kwamba huyu ndio mshambuliaji ambaye amekuwa akiwasaidia. Kwa hiyo nguvu ya Mukoko pamoja na Tuisila kama itasaidia, basi Fiston Mayele ama Mayele Fiston huenda akamalizana vyema na klabu hiyo ya soka ya Yanga. Daki Kabangu mshambuliaji huyu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa bora zaidi kwenye ligi kuu ya nchini Kongo, na amefunga mabao 9 akiwa na DC Motema Pembe, na ubora mkubwa wa Kabangu ni kufunga mabao ya vichwa kwa namna ambavyo amekuwa akifanya hivyo. Magi Gabo Yanga inamfikiria na wanafikiria kuweza kurudi tena kwa Magi Gabo, raia wa Ivory Coast, baada ya mawindo ya awali kuwania kukwama kumsajili kwenye dirisha dogo la usajili kupitia rais wa Wydad Casablanca kugomea dau ambalo lilikuwa limewekwa mezani kwenye dirisha dogo la usajili. Na Gabo sasa hivi baada ya kugoma kuendelea kuitumikia Wydad iliyogoma kumuuza Yanga, badala yake kutolewa kwa mkopo, na alikwenda klabu ya Al Tai ya Saudi Arabia ambako ndiko alikuwa anacheza huko, na amefunga mabao 10 katika mechi 8 tu ambazo alianza, au kwenye mechi 8 ambazo amecheza. Wakati huo huo akimuinda huyo, pia jina la nyota mwingine ni Makusu Mundele. Huyu ni Jean Makusu ambaye sasa hivi anatajwa kuweza kurejea katika klabu yake ya AS Vita baada ya kucheza kwa mkopo ndani ya klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, na mkataba wake unatajwa kuweza kumalizika na huenda akarejeshwa. Pia kwenye ishu ya Jean Makusu Mundele, ishu hiyo inatajwa Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe kwamba urafiki wao na mchezaji huyo huenda ukawashawishi mabosi wa Yanga wakamsajili, kwa sababu pia wamekuwa wakipambana kuweza kuona kwamba nyota huyo anasajiliwa kwa msimu ujao. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, anasema katika harakati hizi za usajili ni kwamba mkurugenzi wa kamati ya ufundi wa Yanga Dominic Albanas amesema kwamba bado anafanya mambo yao kimya kimya katika kusaka nyota wao wapya, na kwamba mchakato huo utatanguliwa katika hatua ya kukabidhiwa kwa ile ripoti ambayo inatajwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kukabidhiwa. Na anasema kwamba ni watoe wasiwasi Yanga ikimsajili mtu mtamuona tu na tutamtambulisha. Ndicho ambacho anakisema mkurugenzi wa kamati ya ufundi ya Yanga Bwana Dominic Albanas. Ndio hayo mambo bwana, bilioni 8 hizo bajeti hiyo. Huko huko ndo kuna mambo ya usajili, masuala ya mishahara na nini. Lengo tu ni kwamba wamepania msimu ujao. Nafikiri huenda kukawa kuna mapinduzi na mabadiliko ya hali ya juu ambayo wananchi wanataka kuweza kuyafanya kwa ajili ya msimu ujao. Maoni yako ni yapi? Una mtazamo gani kwenye hili? Karibu sana na kukumbusha tu pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.